Muislamu unaswali Allahu Akbar, unakuta mtu ana ndevu nyingi, unaona ndevu zake anaziweka mdomoni, mara anazitoa, mara anaweka za huku, haraka zinakuwa ni nyingi ndani ya sala. Wanasema wanachuoni, zikizidi sala inabatulika. Unaangalia sehemu ya kusujudu, vitanga hivi vya mikono umeviweka hapa kwenye magoti yako hapa, alafu hivi mkono unauchomoza kwa nje kidogo. Muislam, ukiwa unaswali kisha ukatokewa na mambo tutakayoyataja, fahamu ya kwamba sala yako ni batil. Yatakiwa kidole kiingie kwenye hivi, kwenye nini wanaita takhlili, takhlili al-asabi, yani unapitisha kidole katikati, unamwagia maji, unapitisha ili maji yafike katikati. Simu inaita, bwana nisubiri, naja, nisubiri kidogo, dakika mbili tu namalizia sala mara moja nakuja. Sala yako ni batil. Sasa anasema huyu mguu wa kushoto huyu yatakiwa uulaze, unaulaza, alafu mguu wa kulia unaunyanyua. Yaani umetoka sijida halafu unaulaza huu mguu.
وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamul mursalin Sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, leo insha Allah kwa mapenzi yake Allah tabaraka wa taala tutakumbushana kuhusiana na unwani ya darsa letu la leo ni kusoma surati al-Fatiha ndani ya swala, au kusoma alhamdu ndani ya swala. Ndugu zangu katika imani, baada ya Muislamu kumaliza kusoma dua za ufunguzi wa swala, kinachofuata ni kusoma alhamdu. Na kabla ya kusoma alhamdu kuna mambo ambayo yanaitangulia hiyo alhamdu, ambayo ni isti'adha. Ni Muislamu kuanza kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hii a'udhu billahi minash shaitani rajim usiisomi kwa sauti, unaisoma siri. Maana kuna baadhi, nakumbuka muda mrefu, miaka zaidi ya 15, kuna msikiti mmoja niliwahi kuswali, imamu akatuswalisha, amefunga sala, Allahu Akbar, akaanza na a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Hii a'udhu billahi akaisoma kwa sauti. Baada ya swala nikamfuata nikamwambia kwamba jambo ambalo limethibiti kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, a'udhu billahi ni kuisoma siri. Mweshona. Kwa hiyo a'udhu billahi ndiyo kitu ambacho kinatangulia kabla ya kuanza na alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika surati An-Nahl kwenye aya ya 98 ya kwamba fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim.
Utapotaka kuanza kusoma Qur'ani, basi anza na kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, anza kumlani shaitani. Hii ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kuanza kusoma Qur'ani, anza kumlani shaitani, imma kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, au unaweza ukasema a'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim min hamazihi wa nafkhihi wa nafathihi. Hili ni jambo ambalo limethibiti kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kama ilivyopokelewa katika hadithi ambayo kaitaja Imamu Ahmad katika musnadi wake, na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika sifatu salati nabii sallallahu alayhi wasallama, kwamba a'udhu billahi samiul alim, naanza kujilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shaitani. Mwenyezi Mungu ambaye ni As-Sami', ni mwenye kusikia, Al-Alim ni mjuzi, minashaitani rajim, kutokana na shaitani aliyolaaniwa, kutokana na shaitani aliyofukuzwa, kutokana na shaitani aliyewekwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Min hamazihi, kutokana na uandawazimu wa shaitani. Mtume sallallahu alaihi wasallama anataka isti'adha, anataka hifadhi na ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na uandawazimu wa shaitani, au watu wengine wanaita usazi wa shaitani, ndio hamaz. Hamazihi ni usazi wake. Wa nafkhihi, nafkhi ni kutokana na kibri, ili mtu kujidai, kujiona, kujivuna. Majivuno ni kutokana na vitimbi vya shaitani. Na wanafathihi, na vile vile kutokana na shairi ambazo shaitani anawapambia watu wanaziimba au kuzitunga, mashairi ambao watu wa lugha wanaita ghazal, mashairi ya mapenzi na mfano wake. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anajilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asifanye mambo hayo. Baada ya audhu billahi minashaitani rajim, Muislam umesimama ndani ya sala yako, unaanza kusema bismillahi rrahmani rrahim. Na kusema bismillahi rrahmani rrahim ndani ya sala, ikiwa ni zile sala za sauti, mfano rakaa mbili za alfajiri, rakaa mbili za mwanzo katika sala ya magharibi, na rakaa mbili za mwanzo katika sala ya isha, na zile sala za Ijumaa rakaa mbili zote, na sala za Idi rakaa mbili, ili mradi zile swala ambazo imam anasoma kwa sauti iliyokuwa sunna. Ndugu zangu katika imani, neno au aya bismillahi rrahmani rrahim unaisoma kimya kimya, siri. Hili ndilo lililothibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ukiangalia hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu arda, tunamfahamu sahaba Anas radhiyallahu anhu, ye alikuwa ni mfanyakazi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Miaka 10 yuko anamtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mji wa Madina. Anas anasema ya kwamba sallaitu khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakrin wa Umar wa Uthman falam yajharu bibismillahi rrahmani rrahim. Hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Ahmad katika musnadi wake, na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika Sunani Nasai, na vile vile katika Sahihi Ibn Khuzaima. Anas radhiallahu anhu anasema ya kwamba Niliswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, nikaswali nyuma ya Aba Bakarin Siddiqi radhiyallahu anhu, nikaswali nyuma ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, nikaswali nyuma ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Walikuwa wakisoma surati al-Fatiha, alhamdu, bismillahir rahmanir rahim, wanaisoma kimya kimya. Na hapa ndio kunatokea matatizo kwa baadhi ya misikiti, ndugu zangu katika imani. Watu wanataka kugombana kwamba watu fulani huwa hawasomi bismillahi rahmani rahim, yani wameiondoa kabisa katika Qur'ani. Hapana, bismillahi wanaisoma, lakini wanaisoma kimya, wanaisoma siri kama alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu zangu katika imani, ikiwa imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesoma bismillahi siri, akuidhihirisha, kuna ubaya gani Muislamu na yeye akiisoma siri kama alivyokuwa akisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini watu wanagombana hali ya kuwa huyu anayesoma siri anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na bismillahi rahmani rahim, ndugu zangu katika imani, je, ni aya ndani ya Qur'ani au sio aya? Kuna maneno marefu kati ya wanachuoni kuhusiana na neno la bismillahi rahmani rahim. Kauli ya jamhur, maneno ya jamhurul ulama wanasema ya kwamba bismillahi rahmani rahim sio aya ndani ya surati al-Fatiha. Tuelewane ndugu zangu katika imani, aya au kusema bismillahi rahmani rahim sio aya ndani ya surati al-Fatiha, ndani ya alhamdu, bali bismillahi rahmani rahim ni kipambanuo kati ya sura na sura. Mfano, kul huwallahu ahad imeisha, walam yakul lahu kufuwan ahad, inafuata sura nyingine inapambanuliwa na bismillahi rahmani rahim, tabbat yada abi lahabi wa tabba, imemalizika, inakuja bismillahi rahmani rahim, idha jaa nasrullahi wal fath. Kwa hiyo bismillahi rahmani rahim ndani ya Qur'ani ni fasil baina ya sura na sura, ni kiziwizi, ni kipambanuo kuonyesha ya kwamba sura fulani imemalizika, inaingia sura nyingine. Kwa hiyo bismillahi rahmani rahim sio aya ndani ya surati al-Fatiha, bali bismillahi rahmani rahim ni sehemu ya aya ndani ya Qur'ani katika surati Namli, katika kisa cha Nabiullahi Suleiman alayhi salam alipoandika barua kumpelekea mfalme Bilqis, akaandika innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kuanzia innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, hii ndio aya kamili imekamilika. Kwa hiyo bismillahir rahmanir rahim ni sehemu ya aya ndani ya Qur'ani na sio aya mustaqila kwamba ni aya maalum. Kwa hiyo alhamdu, ndugu zangu katika imani, ina aya ya kwanza katika alhamdu inaanza na alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu ina aya 7. Baadhi ya misahafu ambayo wameingiza bismillahi ndani ya aya, wakaiweka bismillahi kwamba ni aya ya kwanza, bismillahi rahmani rahim aya ya kwanza, alhamdulillahi rabbil alamin aya ya pili, arrahmani rahim aya ya tatu, maliki yaumiddin aya ya nne, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aya ya tano, ihdina siratal mustaqim aya ya sita, sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin aya ya saba. Bismillahi ikaingizwa ndani ya aya ikawa ni aya ya kwanza, Na hii ni kauli ambayo sio sahihi ndugu zangu katika imani. Surati al-Fatiha aya ya kwanza inaanza na alhamdulillahi rabbil alamin, aya ya pili arrahmani rrahim, aya ya tatu maliki yaumiddin, aya ya nne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, aya ya tano ihdina sirata almustaqim, aya ya sita sirata alladhina an'amta alaihim, na aya ya saba ghairi lmaghdubi alaihim wala ddallin, kama alivyosema Sheikh Ibn Baz rahimahullah. Ndugu zangu katika imani, Surati al-Fatiha, kusoma alhamdu ndani ya sala ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Wanasema ni ruknu min arkani swala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na umuhimu na ubora na nafasi ya kusoma surati al-Fatiha ndani ya Quran. Katika hadithi ikaipokea Ubadata ibn Samit radhiyallahu anhu, hadithi ambayo ikaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, ya kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, la salata liman lam yaqra bifatihati lkitabe. Katika upokezi mwingine, la salata liman lam yaqra bi ummi lkitabe au bi ummi lquran, hana swala asiyesoma surati lfatiha, hana sala asiyesoma alhamdu ndani ya swala. Kwa hiyo alhamdu ni ruknu, ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Wanasema wanachuoni rahimahumullahu ya kwamba qiraatul Fatiha tajibu ala kulli musalli, kusoma alhamdu ni lazima kwa kila mwenye kuswali. Akiwa ni imamu ni lazima asome surati al-Fatiha, akiwa ni maamuma ni lazima asome surati al-Fatiha, akiwa ni munfarida anaswali peke yake ni lazima asome alhamdu. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Abu Daudi na vile vile Imamu Tirmidhi na vile vile Imam Ahmadi na Ibn Hibban na Imamu Dari Qutni na Imamu Al-Baihaqi katika Sunani Al-Kubra, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Ubada radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia maswahaba ya kwamba la'allakum takrauna khalfa imamikum, yawezekana nyinyi mnasoma nyuma ya imamu wenu. Maswahaba wakasema naam, qulna naam hadha ya Rasul Allah, tukasema ndio tunasoma ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba maneno yake ambayo ni mashuhur, akasema la tafalu illa bifatihati lkitab, msisomi isipokuwa kusoma alhamdu, surati lfatiha, kutokana na umuhimu wake. Kwa hiyo maamuma upo nyuma ya imam, usisomi sura nyingine zaidi ya kusoma alhamdu katika sala ambazo zinaitwa ni swalatul jaharia, katika zile sala za sauti. Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Muislam umeingia msikitini ukamkuta imamu yupo katika rukuu, wewe ukifika kwenye sala, kwenye safu unasema Allahu Akbar. Ukishafunga sala Allahu Akbar, moja kwa moja unasema Allahu Akbar, unakwenda kwenye rukuu. Usisomi alhamdu kwa sababu imam atakuwa kisha kusomea. Kwa sababu ukisoma alhamdu hapa ni kwamba imamu akiinuka hii raka inakuwa imekupita, lakini ukimuwahi imamu katika rukuu ni kwamba ile rakaa na wewe utakuwa umeiwahi. Kwa sababu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, siku moja alikuwa anaswalisha, akaingia sahaba Abi Bakar katika hadithi Abi Bakarat. Sasa alipoingia msikitini akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio imam na maswahaba wako nyuma yake wapo katika rukuu. Akaona ya kwamba akija mpaka katika safa atachelewa. Alichofanya, Akarukuu akiwa nyuma ya safu, Allahu akbar, Allahu akbar, akaenda rukuu. Imamu alipoinuka sami Allah liman hamida, akaja anatembea mpaka katika safa. Huyu akusoma surati al-Fatiha, akusoma alhamdu. Baada ya sala akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya. Alichofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ya kwamba zadakallahu hirsa wala taud, Mwenyezi Mungu akuzidishie pupa, lakini usirudi kufanya kitendo hicho. Kwa maana kurukuu kabla hujafika katika safa ni jambo ambalo halifai. Unakuja taratibu mpaka katika safa, kile utachokiwahi kiswali na kile ambacho kitachokuwa kimekupita basi utakilipa baada ya sala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Bukhari akamwambia ya kwamba zadakallahu hirsan, Mwenyezi Mungu akuzidishie pupa, wala taud, lakini usirudi. Kwa nini? Kwa sababu ni makosa ukianza kurukuu kabla hujafika katika safa. Na huyu sahaba hakusoma alhamdu, na wala Mtume sallallahu alaihi wasallama akumwambia arejee tena ile sala au ile rakaa kwa sababu amepitwa na surati al-Fatiha alhamdu. Hapana. Amehesabika ya kwamba kile kitendo cha kumwahi imamu akiwa katika rukuu ni kwamba amewahi ile rakaa, na ile surati al-Fatiha kwake inakuwa imeanguka kwa sababu imamu kisha isoma kwa niaba yake. Haya ndugu zangu katika imani ni mambo ambayo yanahusiana na surati al-Fatiha. Umeingia katika safu, imamu anatusalisha, Allahu akbaru, audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Unasoma siri, alhamdulillahi rabbil alamina, unanyanyua sauti. Imamu anasoma alhamdu, maamuma anasoma alhamdu, ukiwa unasali peke yako unasoma alhamdu, mwanamke nyumbani unasoma alhamdu. Alhamdu inaanguka wajibu wake pale tu maamuma atapomkuta imamu yupo katika rukuu, hapo ndipo hana nafasi ya kusoma alhamdu na sala yake itakuwa ni sahihi, ndugu zangu katika imani. Na Muislamu alhamdu inaanguka kwake wajibu wake kama hajui, ni jahili, hana uwezo wa kuisoma, yani ndio ameingia katika dini, au Qur'ani kwake ni nzito kuhifadhi, huyu hana matatizo, atafanya vile vipengele vingine ambavyo anaruhusiwa kuvifanya ndani ya swala, ndugu zangu katika imani, kama alivyofundisha Mtume na kama tutavyokuja kuona huko mbele insha Allahu taala. Hii darsa ya leo Waislam ilikuwa ni kuhusiana na kusoma surati al-Fatiha ndani ya swala. Kwa leo tutaishia hapa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tukiwa tunaswali tuwe tunasoma surati al-Fatiha, na wale ambao hawajui kusoma surati al-Fatiha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi, wawe na himma ya kujifundisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunasema Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe aliyokuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atukubalie swala yetu, mapungufu tunayofanya ndani ya swala tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamee. Kwa haya machache ninasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء، احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء. دنياك